BM Creative.
Haya, haya, macho yanakataa, lakini moyo unashangaa, ona mwili unataka kuwa na wewe, na sisi sifuri ni hasara. Kitu gani unataka kitachofanya mpaka niwe na wewe? Shagara bagara, mambo tafarani, ni mapenzi ya mamani. Nashangaa, nashangaa, amani mbona haipatikani?
Hivi ni kwa nini umeamua kufanya jambo kama hili?
Hiyo sio kazi yako kujua kwa nini nafanya hivi. Unachopaswa kufanya ni kutekeleza majukumu niliyokuagiza. Kama kweli unanipenda na unataka tuwe pamoja.
Lakini hauoni kama hili ni jambo la hatari?
Hatari gani? Unajua Sinja, mara kwa mara nimekuwa nikikwambia wewe hauko serious kwenye maisha. Hivi kwa uoga ulionao unategemea kupata pesa kweli?
Ponce, hata kama ni utafutaji wa pesa, bado kuna vitu unapaswa kuviangalia. Kitu gani cha kufanya katika utafutaji wako.
Vitu gani? Wewe mwanaume unaogopa nini? Okay. Niambie, uko tayari kufanya hii kazi au nitafute mtu mwingine afanye? Maana wapo wanaume wengi wanaoweza kutafuta pesa. Na kwao hili ni jambo dogo sana.
Okay. Naomba unipatie muda kidogo.
Muda? Muda gani? Eh? Unaona udhaifu wako? Nimekuwa nikikwambia mimi huniwezi, lakini hunielewi.
Nimekuambia nipatie muda kidogo.
Okay, mimi pia sidhani kama naweza nikawa nasubiri huo muda.
Kweli siamini haya yanayotokea, siamini, siamini, ona watu wanavyoteseka. Siamini, siamini haya yanayotokea, siamini, siamini.
Sigula. We Sigula.
Naam.
Simu yangu hiyo inaita.
Ndio.
Naomba uniletee. Subiri mkaba kwanza mama. Sikia sasa. Mwambie tuonane kesho. Mapema sana. Haya sawa. Ehe, ulienda?
Nilienda.
Amesemaje?
Amekataa.
Amekataa? Amekataa yani amesemaje? Amesemaje yani?
Amesema hataki.
Wewe, una hakika ndo alivyosema?
Tena hata amesema wewe unajisikia sana. Unajifanya una pesa na una lolote. Kama ulikuwa una shida na yeye, kwa nini usingemfuata mwenyewe kuliko kumtumia watu? Yaani unamuonaje?
Ah. Ina maana kukutuma wewe ndo kitendo kilichomkera, si ndio?
Inawezekana.
Au itakuwa kumuelewesha vizuri?
Hapana. Mimi nimemuelewesha vizuri tena sana.
Na hata nimejitahidi kumbembeleza, lakini wapi.
Basi sawa, haina shida. Si anataka mimi ndo nimfuate? Kinachokuchekesha?
Unajua sister, mimi sioni sababu ya wewe kuendelea kumng'ang'ania Anie. Kwa sababu kwanza mimi naona Anie hatoweza ile kazi. Na Anie yuko na madharau. Tena yuko na dharau sana.
Sawa, ila acha nikaongee naye. Ikishindikana basi
Haya. Ila mimi naona unafanya kazi bure.
usijali mdogo wangu, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, mimi ngoja nikaendelea na shughuli yangu.
Kweli siamini haya yanayotokea, siamini, siamini, ona watu wanavyoteseka. Siamini, siamini haya yanayotokea.
Hivi huyu dada ana akili kweli?
Kwani amekosea wapi?
Eti anamtuma mtu aje aniite mimi, anajikuta yeye nani hasa?
Sikiliza wewe. Kwanza kabla hajamwagiza mdogo wake, aliniagiza mimi nije kwako. Mimi nikaona ni upuuzi tu. Mtu mwenyewe wewe. Ala.
Eti anakuita. Yaani hivyo vijisenti vyake, basi anahisi kila mtu anaweza kumsujudia.
Ana vijisenti wapi? Ni kusumbua watu tu. Kwanza mimi nilimuuliza, una uwezo wa kumlipa Anie? Akasema ndio naweza. Dada na dharau yule. Oh.
Aende zake huko bwana, hana pesa ya kuniajiri mimi, labda atafute mtu mwingine, lakini sio mimi.
Kwanza nimekumbuka. Nimesikia kuwa anataka kusafiri.
Kwenda wapi?
Kwani mimi najua basi? Mimi vile vile sijui.
Alafu nahisi huu upuuzi hata Tibu atakuwa anaujua.
Ehe. Hata mimi nafikiria hivyo hivyo. Nahisi kuna mchezo wanakuchezea.
Wao wanichezee mimi mchezo, kwa hiyo wanajikuta wao wajanja sana. Alafu nimekumbuka kitu. Hivi unajua Tibo jana alikuja nyumbani?
Wewe, Tibu alikuja nyumbani kwako?
Ndio.
Anasemaje?
Upuuzi wake ule ule. Mara o, nataka tuongee, nataka nikutoe auti. Nikaambia bwana yeye nipishe. Mimi na safari zangu. Na siku nyingine usije nyumbani kwangu bila appointment.
Wewe ukamjibu hivyo Tibu?
Ndio.
Sasa ikawaje mwisho?
Nikamwambia nenda, mimi na safari zangu.
Wanakuchezesha.
My dear,
Wewe.
hawezi kunichezesha mimi. Labda mimi ndo nitawachezesha wao. Alafu umezidi umbea shoga yangu mpaka unapaliwa wao.
Kwa nini hataki? Ina maana kuna kitu anahisi, ila sidhani. Anie anakataa pesa kweli? Au ana pesa ya kutosha? Sio kweli. Jibu ni hapana. Hili lazima nilifanyie kazi haraka na kwa akili zaidi. Sigula naye nimeanza kumtilia mashaka kabisa, japo sidhani kama kuna chochote anachofahamu, ila itabidi niwe makini naye sana.
Fanyaje kuhusu Ponce? Ponce japo sipaswi kumdharau, ila itabidi niwe makini naye katika kila eneo. Kwa nini yupo karibu sana na Sigula? Ni kweli Sigula anampenda Ponce? Hivi anamjua vizuri au hapana? Hili lazima nilifahamu vizuri. Okay. Wacha tuone. Najua akili nyingi huamua mambo makubwa na yenye maana. Sitaki kabisa mtu yoyote ajaribu kuharibu mambo yangu. Nahitaji kuwa mtu mkubwa zaidi kwenye hii dunia, kati ya watu wenye pesa na wenye kuheshimiwa sana. Nilichokipanga lazima kiwe.
Kweli siamini haya yanayotokea.
Kwa nini umeamua kuchukua maamuzi mazito kiasi hichi kwa Noah?
Maamuzi mazito? Hayo ni maamuzi mazito?
Ani, uhai wa mtu si maamuzi mazito?
Hivyo ni vitu vidogo sana kwa sasa kwenye hii dunia.
Hapana. Mimi nilikuwa naomba jaribu kutafuta njia nyingine tofauti na hiyo.
Njia gani Ponce? Ushaanza kunichanganya au umeshindwa kazi?
No, sijasema hivyo.
Kumbe ni nini?
Ni ushauri tu.
Ushauri gani huo?
Okay, tuachane nayo my dear.
Sometimes huwa unaboa bana.
Sorry kipenzi. Basi nipe story nyingine.
Okay. Yule kaka nimekutana naye juzi pale dukani. Bado anafanya kazi DBZ.
Kwani unamfahamu?
Nakumbuka kipindi naenda pale DBZ nilikuwaga namkuta, lakini baadaye nikawa simuoni tena.
Kwa kweli sijui
Kwamba
kama alikuwa anafanya kazi DBZ, sijui.
Unachojua wewe ni kubeba tu.
Ushaanza.
Ponce. Haya kipenzi, fanyia kazi jambo langu.
Kiukweli siamini haya yanayotokea. Siamini, siamini, ona watu wanavyoteseka. Siamini, siamini haya yanayotokea. Siamini, siamini.
BM Creative.